Sisi tumejiandaa vizuri sababu Yanga tumewaona kucheza nusu fainali na Simba. Yanga ni timu nzuri, timu bora, na sisi ni wazuri. Kwa tumejiandaa kucheza vizuri kupata ngao.
Ukitazama kwa namna ambavyo Yanga Princess wamecheza kwenye mchezo uliopita kwa maana ya nusu fainali dhidi ya Simba Queens na jinsi ambavyo mmecheza na Ceasiaa Queens, mnaiona nafasi yenu ipo ya kuweza kutoa ngao ya jamii 2024 kwa wanawake?
Ni kweli sasa kila mechi ina plani yake. Kwa hiyo tutacheza na Ceasiaa kwa plani ile na tutacheza na Yanga kwa plani nyingine, kwa sababu Yanga tuna tofauti na Ceasiaa. Ceasiaa ni timu nzuri lakini sio wazuri kama Yanga. Kwa hiyo Yanga tumeona uzuri wao. Kwa hiyo plani zetu tutazitengeneza kutokana na Yanga tulivyowaona. Ni kweli kwenye mpira kuwa na timu muda mrefu ni kigezo kimoja, lakini vile vile inaweza kuwa muda mrefu sio kigezo. Kwa hiyo sisi tunakubali kwenye hilo kwamba timu yetu ya muda mrefu, na ndio maana tumejiandaa mapema, tumepata mechi ya kirafiki nzuri, ni yetu tuchukue ubingwa. Wachezaji kama wa Yanga sio wageni, wageni labda watu kwa kuwaona wao, lakini sisi tumecheza nao mwaka jana Uganda kwenye mashindano walikuwa wanacheza KBC. Kwa hiyo tumewaona na tumecheza nao, sisi tumewafunga nusu finali, finali tumecheza nao tumewafunga, kwa hiyo tunawajua. Kwa hiyo wachezaji ambao wao wanaona ni wageni hapa, sisi tumecheza nao kwenye mashindano yetu ya CAF yale tumeshinda, na sisi ndio tulikuwa mabingwa tukaenda kuwakilisha nani Ivory Coast. Kwa hiyo tunawajua. Kwa hiyo hatuna chochote kusema kwamba hatuwajui, labda tunaenda kucheza mechi sisi tumefunga sisi, sio kweli. Wale tunawajua na tushawafanyia kazi kwenye mazoezi. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wakifanya vizuri maelekezo tutafanya vizuri. Sisi mwaka jana tulipoteza kweli, lakini tumejipanga kuchukua hii ngao, na ndio maana tukacheza mechi za kirafiki za kimataifa tumecheza, za ndani tumecheza. Tulijua kama katika mambo mawili moja litatokea, kama sio Yanga Simba tutacheza nao finali. Kwa hiyo tunaamini kabisa tulivyojiandaa, tunaamini Mungu akituweka sawa na afya yetu ikawa njema kabisa, kesho pale dakika 90 itaongea. Wachezaji wengine ambao mechi ile hawakucheza kutokana na matatizo madogo madogo, tunaamini kutoka siku ile mpaka kufikia leo wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama wataendelea kuwa hivyo mpaka kesho wakiamka, mabadiliko yatakuwepo. Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu kwa sababu ugumu wake unakuja kwamba washabiki wanaona kama vile wachezaji sio watujui. Wachezaji wale wanawajua wachezaji wenzao kwa sababu walishacheza fainali tukawafunga. Kwa hiyo wanaamini walituona Uganda na timu wanaijua JKT ni timu nzuri. Kwa hiyo kocha wao Yanga hana mambo mengi ya kuongea kwa sababu sisi wachezaji wengi wanatujua jinsi tulivyo na wanaijua timu hiyo na wanajua baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu tofauti na watu wanavyofikiria.
Awali ya yote namshukuru Mungu, lakini kuzungumzia upande wa fainali, sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri, chemistry ya timu iko vizuri, kwa hiyo tunaamini hii ngao tutaichukua kwa sababu sisi ni finalist. Mwaka jana tulicheza mchezo kama huu ambao tulitukutanisha na Simba, na mwaka huu pia tunakutana na Yanga. Tumuombe tu Mungu inshallah kesho tutacheza vizuri kwa sababu mpaka imekuwa fainali ni mechi ya ushindani. Wachezaji wengi wa JKT Queens wana get experience kutoka mataifa tofauti tofauti. Yaani wengi ni wachezaji wa ndani, asilimia kubwa wachezaji wa wengi ni wa Tanzania, na wengi wao ambao wamecheza mashindano mengi ya kimataifa. Tumecheza mwaka jana mashindano ya CAF, tumecheza hii ngao ya jamii, tumepambana mwaka jana tumechukua nafasi ya pili kwenye ligi. Wengi wana experience ya kucheza na watu kama wale ambao wapo Yanga, japo wamesajili na wapo vizuri, na ndio maana wameingia fainali. Kwa hiyo hata sisi kesho tunapambana, tunaamini katika mchezo wa kesho hatutawaangusha mashabiki wetu wa JKT Queens. Ugumu kwa sababu ni wachezaji ambao tumekutana nao katika mashindano tofauti na haya ambao tunaenda kucheza kesho. Mashindano ambayo tumekutana nao wale ni ya CAF, CECAFA, Uganda. Kwa hiyo na kesho tunakutana kwenye ngao ya jamii. Sisi tulikuwa kwenye timu ile ile ambayo JKT, na wao wapo kwenye timu tofauti ambao kwa wanacheza mwanzo. Kwa hiyo sisi haitui vigumu sana kwa sababu sisi tumekaa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo combination yetu sisi itakuwa ipo juu zaidi kuliko ya kwao. Siwezi jua kwa sababu wao watakuja vipi kesho, na ndio maana umeitwa mchezo wa mashindano. Lakini sisi tunajipanga vyema kwa ajili ya kuchukua kikombe kesho.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, na hivyo ndio tunatamatisha mikutano yetu ya wanahabari hapa makao makuu Ilala kwenye shirikisho la bodi la TFF, ambapo leo kuna mkutano baina ya timu kadhaa ambazo zinaweza kucheza kesho, mshindi wa tatu na pia vile vile ngao ya jamii kwa mshindi wa kwanza baina ya Young Africans na JKT Tanzania. Sisi kama Cawabe Media hatuna la ziada.